BMG pamoja daima.
From the day I walked into the office as a judge of the High Court, more than 8 years ago, I got support, loyalty, and kindness shown to me by so many people.
Leo nimeagwa rasmi kitaaluma, lakini nilikuwa nimestaafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Katika utumishi wangu wa umma, kama mlivyokuwa mmesikia, nimeanzia mbali sana. Nimemaliza digrii yangu ya kwanza 1983. Baada ya hapo nikafanya internship Attorney General's Chamber, nikamaliza nikaenda hazina. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1985 niko katika utumishi wa umma muda wote huo mpaka 2010 katika ngazi mbalimbali. Nimeshakuwa mkurugenzi hazina, nimeshakuwa afisa wa kawaida finance officer, mpaka nikawa msajili wa hazina 2003. Kazi hiyo nimeifanya kwa muda wa miaka 6. Mpaka 2010 ndio Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa jaji. Kwa kifupi naweza nikasema utumishi wa umma hakuna siri, isipokuwa siri ni uadilifu, siri ni utii, siri ni kujituma. Mtu ukizingatia hayo utaishi katika utumishi wa umma. Kama ninavyosema mimi mwenyewe ni kwamba toka nilivyomaliza chuo niko katika utumishi wa umma. Ni kweli kwamba mimi kazi yangu yote ni katika kutoa haki. Unapotoa haki lazima utakuwa na lawama, kwa sababu kwenye haki lazima kuna upande mmoja utapata, mwingine utakosa. Lakini hapa kinachotakiwa ni kwamba wewe mwenyewe uwe imara, uwe madhubuti, usikubali kuyumbishwa. Ukishayumbishwa lazima utachukua upande mwingine. Kwa hiyo kitu kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba wewe kama mtumishi wa umma simamia maadili yako. Pale unapoona kwamba kweli mtu amekosea, mpe haki yake. Pale unapoona kwamba kweli huyu mtu hakukosea, tamka bayana kwamba kweli huyu mtu ana haki. Lakini unapokuwa vuguvugu, ndio tatizo linapoanzia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika utumishi wangu wa umma, majaribu yalikuwa mengi kama nilivyosema. Nimesimamia mashirika zaidi ya 400. Wakati ule wa privatization nilikuwepo. Mimi ndio nilikuwa msajili wa hazina. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi, lakini bado nikasimamia haki, nikasimamia sheria. Pale unapoulizwa unasema nini, unasema sheria inasema hivi, na unaelekeza kwa unyenyekevu kwamba sheria inataka hivi, sheria inakataza hiki. Kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo, na Mungu amenisaidia. Na hapa nilivyokuwa jaji navyo hivyo hivyo, unakuta wadawa wanakuja, huyu anataka avutie kwake, yule anataka avutie kwake, lakini wewe jaji unasimamia haki yako. Mwenye haki unampa haki yake, yule ambaye hana haki unamwambia wewe huna haki. Kama anaona hajaridhika anafanya nini? Anakata rufani. Kwa hiyo mimi ndio nimesimamia hiyo miaka yangu yote 8 niliyokuwa kama jaji, na kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka naondoka hapa sijapata lawama, sijasikia malalamiko na sijakwaruzana na chombo chochote cha habari kuhusiana na maamuzi ambayo nimeyatoa. Kwa hiyo hiyo pia inaonekana kwamba pengine maamuzi yangu yalikuwa yanaelekea katika nini? Katika haki.
Mheshimiwa Jaji, baada ya utumishi huu wa muda mrefu, pengine sasa huku uraiani unafikiria kufanya nini ili kuongeza chachu ya ujasiriamali katika maisha ya uraiani?
Swali zuri. Huku uraiani mimi katika maisha yote kama ninavyosema nilikuwa katika utumishi wa umma. Lakini vile vile katika muda wangu wa ziada nilikuwa najishughulisha na mambo mengi tu ya kijamii. Na kikundi cha watoto walemavu wenye polio mimi nawasimamia. Kwa hiyo wale nitaongeza nguvu zaidi, na kuna wengine nawasomesha. Kwa hiyo nitafanya juhudi, kwa mfano kuendelezea katika vikundi vidogo vidogo, wakafanya kazi ndogo ndogo ili waongeze kipato chao. Nilikuwa siwezi kufanya hayo kwa sababu muda mwingi nilikuwa huko. Lakini sasa muda mwingi sasa nitaingia katika huo ujasiriamali pamoja na vikundi vingine, na vile vile nitaingia katika machapisho na kuandika vitabu.
Utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mzuri sana. Alikuwa hataki mchezo kazini. Mchezo kazini hataki. Ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri. Kwa mimi nilikuwa namuona ni mzuri kwa kweli, alikuwa anafanya naye kazi vizuri mpaka nimefikia hatua ya kustaafu mimi, nikamwacha nikaondoka, nikawa nimeshapumzika kazi.
Tunampongeza sana Jaji Bukuku, mama yetu, maanake hakuwa tu jaji, lakini alikuwa kama mama yetu, anatushauri lakini anatufundisha. Na kubwa ni kujifunza jinsi gani amefanya kazi kwa uadilifu na kwa uzalendo mpaka amefikisha umri wake, ametoka kwa heshima. Na sisi ambao tuko kwenye utumishi wa umma tunahitaji kumuiga, kufanya kazi kwa uzalendo, kwa kujituma, kwa bidii na kwa uadilifu, ili na sisi siku ikifika kwa mujibu wa utaratibu tutoke kwa heshima zote na tuwe tumechangia kwenye usalama na maendeleo ya nchi yetu. Hilo ndio kubwa.
We all know that there is nothing that we can do to repay the Lord for all his grace, mercies, and love towards us. There is no payment or reward that we can offer that could pay him all the wonderful things he has done to us. All what we can do is to offer him our sacrifice of praise and pour our hearts of gratitude to him, and to do his will with a willing and obedient heart that is overflowing with love for him. For all this I say, thank you, Lord.